Wakati wote.
Wakati wote.
Bwana ni mwema.
Basi leo nakuja tujifunze somo la pekee ambalo linasema wafu wako wapi? Je, ushawahi kujiuliza kwamba mtu akifa na kwenda wapi? Sasa leo utapata majibu kutoka katika Biblia. Katika Mwanzo 2 mstari ule wa 7, Biblia inatuambia hivi.
Biblia inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Naam. Naam. Akawa nafsi hai. Aha, hapo tunaona kwamba Mungu jinsi alivyomuumba mwanadamu. Jinsi alivyomuumba mwanadamu akampulizia pumzi ya uhai, akawa nafsi hai. Sasa swali, sasa akifa inakuwa kuwaje? Je, katika Yakobo 2 mstari wa 26 Mungu anakwenda kutupa majibu tena hapa katika somo la leo.
Naam, anasema
Naam.
maana kama vile mwili pasipo roho umekufa.
Naam. Kumbe mwili peke yake bila roho unafanya nini? Umekufa. Haya, tuende katika kitabu kingine, Ezekieli 18 mstari wa 20. Je, hiyo roho, hiyo nafsi inakufa au haifi? Unaona?
Anasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Naam. Naam. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayofanya itakayokufa. Kwa hivyo kumbe roho inafanya nini? Inakufa. Aha, twende. Je, sasa mtu akifa hivi Mungu anafurahia? Kuna wengi wanasema Mungu amempenda zaidi. Hebu tuone kwamba Ezekieli 18 mstari wa 23. Hivi kweli Mungu, mwanadamu akifa Mungu anafurahi?
Anasema, je, mimi ninafurahi kufa kwake mtu mwovu?
Naam. Anauliza, je, mimi nafurahia kufa kwake mtu mwovu?
Asema Bwana Mungu,
Anasema Bwana Mungu.
si afadhali kwamba agaili na kuiacha njia yake akaishi?
Aha, endelea. Okay. Kwa hiyo anasema Mungu hafurahii kufa kwake mtu mwovu. Si afadhali agairi kutenda maovu ili apate kuishi? Kwa hiyo pale nyuma tumegundua kwamba roho inafanya nini? Inakufa. Kwa hiyo unapotenda dhambi, roho inafanya nini? Unaiua roho yako mwenyewe, unaangamiza maisha yako wewe mwenyewe. Haya, twende katika kitabu kile cha Mwanzo 3 mstari wa 19. Hapa tunaenda kuona Biblia inasema nini.
Mwanzo 3 aya 19, neno la Bwana inasema,
Naam.
kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi
Naam. Naam.
ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Ndio. Naam. Kwa hiyo tunaona hapo kwamba tutarudi tena mavumbini kule ambako tufanya nini? Tulitwaliwa. Unapokufa unarudi mavumbini. Haya. Sasa kumbe twende tuone tena Yakobo, Yohana 5 mstari wa 28.
Yohana 5:28, neno la Bwana linasema,
Walio wanaokufa wanakwenda wapi? Twende.
msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake.
Naam. Okay. Sasa kumbe wakati Mungu anapokuja watu wote wataisikia sauti wakiwa wapi? Makaburini.
Makaburini.
Kwa hivyo tunaposema kwamba Mungu aiweke mahali pema peponi, huko Mungu hana makabati ya kutunza roho huko, bali watu wote wataisikia sauti kutoka makaburini. Hiyo ndio Biblia inapo. Kwa kusoma vitabu tunapata uelewa wa ukweli dhahiri katika Biblia hii. Ya, katika Matendo 2 tuende tuone kaburi la Daudi aliyekufa zamani. Je, alienda mbinguni au yuko wapi?
Matendo 2 aya 29, neno la Bwana linasema, waume zangu, waume ndugu zangu, sorry, naanza kusema waume ndugu zangu, mniie radhi
Naam. Ndio. Waume zangu. Naam. Ndio. Mniwe radhi.
niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi,
Niseme kwa ujasiri mkuu kuhusiana na baba yetu Daudi.
ya kuwa alikufa akazikwa,
Ya kuwa alikufa akafanya nini? Akazikwa.
na kaburi lake liko kwetu hata leo.
Na kaburi lake liko kwetu mpaka leo.
Amen.
Na mimi nikiongezea hapo kwamba hata mimi baba yangu, babu yangu na wazee waliofariki wengi, hata na wewe msikilizaji unaosikiliza leo, Hata wewe babu, bibi yako aliyefariki, kaburi lake liko mpaka leo, na kama vile la Daudi liko mpaka leo, hivyo hivyo hao wako huko wanasubiri mpaka parapanda itakapolia, ndipo wote watafufuliwa pamoja kuelekea mbinguni. Kwa hivyo hii logic ya kusema kwamba watu wakifa wanaenda mbinguni, Mungu atakuja kufufua nani hapa? Huoni kwamba tumedanganywa? Haya, je, sasa wakiwa kaburini kule, huwa tuiulize Biblia tena kwamba mtu akiwa amekufa akiwa kaburini kule, je, anasikia ama hasikii? Mhubiri 9 mstari wa 5.
Mhubiri 9 mstari wa 5, neno la Bwana nasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa,
Ndio. Kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufa,
lakini wafu hawajui neno lolote,
lakini wafu hawajui neno lolote,
wala hawana ijara tena
wala hawana ijara tena.
tena, kwa maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Kumbukumbu zao zote zimesahauliwa.
Amen.
Naam. Kwa hiyo hata kama alikuwa na magari, alikuwa ni tajiri, alikuwa na uwezo mkubwa, alikuwa na mambo mazuri katika hii dunia, lakini atakapokuwa amekufa, ndugu yangu mpendwa, kumbukumbu lao lote linasahauliwa.
Amen.
Kitu ambacho Mungu anaweka katika kumbukumbu ya huyu mwanadamu, Mungu hatunzi roho wala hana makabati huko mbinguni. Mungu anachokifanya kule mbinguni, anatunza kumbukumbu za maisha yako, maana vitabu vitafunguliwa siku ile, wafu watasimama mbele yake, na kisha vitabu vitafunguliwa vya hukumu, kwamba dhambi ulizozitenda hukuzitubu zinatunzwa, hizo ndio zitawekwa kwenye kumbukumbu ya maisha. Mungu anaweka kumbukumbu ya makosa yako toka ulipozaliwa mpaka unapokuja kufa. Kwa hiyo vitabu vinafunguliwa kuhusiana makosa yale ambayo hukuyatubu. Lakini unapokuwa umefanya nini? Unapokuwa umetubu, basi tena zile dhambi zinafanya nini? Zinafutwa. Kwa hiyo Mungu anaweka kumbukumbu za maovu yote ambayo wanadamu wanatenda, lakini hatunzi roho, ila anatunza dhambi hizo ambazo wanadamu tunafanya nini? Tunatenda. Kwa hivyo mpaka hapo, ndugu yangu, ndugu zangu wapendwa, jitoeni leo kwa Yesu, mkatubu sasa, muungame, ili dhambi zenu zifanye nini?
Amen.
Zifutwe, ili Yesu atakapokuja dhambi zitakuwa zimefanya nini? Zimefutwa. Sasa Mungu awabariki sana kwa kuwa mmeelewa leo. Mnaosikia somo hili, basi jitoeni kwa Yesu mpate kutubu na kuungama, hatimaye Mungu atakapokuja usiwe na kosa ambalo bado unalo. Mungu awabariki sana.
Amen.